Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukupa update kuhusiana na habari ambayo imekuwa ni njema zaidi kwa Baba Levo. Baba Levo bwana, tunafahamu kwamba ni mtu ambaye ana tendency ya kubeti, yani mara kwa mara huwaga anapenda sana kubeti na yani sio tu kubeti, ni mtu ambaye anapenda kamali kwa ujumla, umeona eh? So kwa kifupi ni kwamba kutokana na hilo basi Baba Levo bwana, this time around tena tumeona kwamba ameamua kufanya hivyo hivyo kama jinsi ambavyo maisha yake mwenyewe alivyoamua kuchagua kuishi. Na ukiachana na issue ya kamari, vile vile ni kwamba Baba Levo bwana anabeti na amebeti pia katika mechi ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya TP Mazembe. Kama unavyofahamu kwamba Baba Levo ukiachana kwamba yeye ni balozi wa kampuni ya kubeti ya Diamond Platnumz Wasafi Bet, lakini pia vile vile ni kwamba Baba Levo yeye ni shabiki mkubwa sana wa Yanga. Kwa hiyo alikuwa ameibetia Yanga ishinde goli 3 dhidi ya TP Mazembe, na kwa bahati nzuri kama miujiza bwana ni kwamba Baba Levo kweli matokeo yamepita mule mule kama yeye alivyokuwa amebashiri au amebet. Kwa hiyo kwa mujibu wa Baba Levo, mapema kabisa kwenye kipindi pale Wasafi alitoa taarifa wazi kwamba atabeti na atabeti Yanga ishinde goli 3 na ataweka milioni 27 ambazo alikuwa ameweka malengo ya kwenda kununua lifti ya kuweka katika nyumba ambayo anajenga, lakini ameamua aitumie hiyo pesa ya kuwekea lifti kwenye nyumba yake kwenda kubetia mpira. Umeona? Na hicho ndo kitu ambacho Baba Levo amekifanya na akaweka wazi kabisa kwamba ameibetia Yanga dhidi ya TP Mazembe milioni 27 za Kitanzania, kitu ambacho kilifanya watu wengi sana walikuwa wamebaki mdomo wazi kumuona kama vile Baba Levo amevurugwa. Imekuwaje bwana, naenda kutia mpunga mrefu tu milioni 27 kwenda kwenye kubeti kwamba Yanga ishinde. Iwapo ingefungwa basi moja kwa moja ilikuwa kwamba Baba Levo anakuwa amepoteza hiyo pesa, lakini ndio hivyo tena, imetokea kama miujiza. Baba Levo bwana, milioni 27 yake haijapotea, ameshinda takriban milioni 107 za Kitanzania kupitia Wasafi Bet. Na Wasafi wenyewe pia wameposti rasmi kwamba Baba Levo ameshinda milioni 107 Wasafi Bet, kitu ambacho ni kama vile wamempa pongezi ya hali ya juu kwa huo ushindi ambao ameupata. Umeona bwana, kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli sasa hivi kimewaacha hoi watu wengi sana. Watu wengi sana wameshangaa kuona kwamba Baba Levo amejishindia pesa ndefu hivyo, lakini vile vile ameonyesha moyo mgumu kweli kweli na imani kubwa ambayo yuko nayo dhidi ya timu ya Yanga mpaka ameamua kutia mpunga mrefu takriban milioni 27 kwenye kubeti timu ya Yanga kwamba itashinda. So kutokana na timu hiyo kweli kushinda, Baba Levo bwana moja kwa moja ameonyesha furaha yake wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameposti video ambayo inamuonyesha akiwa anashangilia ushindi huo wa Yanga, lakini pia vile vile anashangilia ushindi wa yeye kubutua milioni 107 baada ya kubeti milioni 27 Yanga ishinde goli 3.
Naomba fedha Wasafi Bet. Wasafi Bet naomba fedha. Naambieni kila siku betting ni roho ngumu. Weka roho ngumu. Wasafi Bet. Niliwaambieni 27 yangu itawatoka kwenye roho. Itawatoka kwenye koromeo. Tayari goli 3 hizi hapa. Na niliwaambia nambetia Yanga peke yake goli 3. Thank you. Wasafi Bet, ndugu yangu Diamond nakuheshimu sana, nisamehe ndugu yangu. Kulikuwa kuna namna yoyote kwa sababu ningekwepo ungechukua hela zangu. Ni muda wa kunilipa. Wasafi Bet mkwanja kila bet. Ndugu yangu nasikia rasa. Muda wa ada. Tunalipa ada na leo naenda zangu Uturuki, kwa hiyo nitakuwa niko raha kujimimina huko Uturuki. Thank you.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, imekuwa ni siku ya furaha tupu kwa Baba Levo baada ya kushinda takriban milioni 107 kupitia betting ya Wasafi Bet. So wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu anasema kwamba bwana, kubeti milioni 27 ni kujichagulia kifo. Kuna mtu ameandika hivyo kwa sababu kwamba bwana, mkeka uposti unatuumiza roho tu kwamba eti umekula milioni 27 na pua yako. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment sasa kwamba bwana, sema Diamond mwambie Baba Levo vigezo na masharti vizingatiwe, hana chake. Kwa mtu ameandika kwamba bwana, hakikisha kwamba anakupa ganji, wewe ndiye Uliotoa huo mkeka Edo Kumwembe. Yani Edo Kumwembe bwana, na yeye pia alitabiri kwamba Yanga itashinda goli tatu. Kama ulikuwa hujafahamu ni kwamba mapema kabisa leo kabla ya mchezo ni kwamba Edo Kumwembe, mtangazaji wa michezo pale Wasafi, alitabiri kwamba Yanga itashinda goli tatu na kweli hicho ndicho kilichotokea. Kwa hiyo kuna wadau hapa wanasema kwamba Baba Levo baada ya kushinda milioni 107 kwenye betting baada ya Yanga kushinda, basi natakiwa pia ampatie hela kidogo Edo Kumwembe, kwa sababu Edo Kumwembe ndo alitoa hizo odds kwamba kuna possibility Yanga ikashinda goli tatu. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini ukiachana na hilo, pia vile vile kuna page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hilo tukio la Baba Levo kushinda milioni 107 baada ya kuibetia Yanga ishinde. Kuna page hapa imeandika kwamba Baba Levo ameruka ruka kwa furaha baada ya mkeka aliyoweka takriban milioni 27 kwa timu ya Yanga ishinde goli tatu kutiki na amejishindia milioni 107. Kwa hiyo hiyo pia imekuwa ni moja kati ya habari kubwa sana leo baada tu ya matokeo ya Yanga kushinda. Hii pia ni habari ambayo imetrend sana kumhusu Baba Levo kupiga mpunga huo mrefu. Okay, kuna page hapa ameandika, sorry, hapa chini akaandika kwamba Baba Levo jana aliahidi kwamba kuibetia Yanga milioni 27 ishinde na pia ipate goli kuanzia tatu, na ni kweli imetokea hivyo. Kwa hiyo Baba Levo amejishindia milioni 107. Haya, ngoja nikusome comment ambazo zimejitokeza hapa. Kwanza kwamba bwana, mbona kochi lipo karibu sana na TV showcase? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwanza kwamba bwana, hiyo kampuni gani unaweka stake ya milioni 27 ikakubali? Labda mimi ni mgeni mjini hapa. Kuna mtu ameandika hivyo. Yeah, of course kuna hiyo tendency ya kwamba kuna baadhi ya kampuni za kubeti ukitia pesa ndefu waga zinakataa kwa sababu waga inatokaga hela nyingi sana. Umeona? Yani ikitoka kuanzia labda milioni 100 hivi na kuendelea huwaga inagoma. Kwa hiyo ukitaka kubeti alafu hela inatakiwa itoke zaidi ya milioni 100, kuna baadhi ya kampuni za kubeti huwa zinagoma. Sasa watu hapa wanauliza kwamba hiyo ni kampuni gani ambayo umebeti umetia milioni 27 imetoka milioni 100 na alafu ikakubali. Kwa mtu ambaye kwamba bwana, hiyo lifti ya dola 100,000 ni kwa umeme huu huu wa Tanzania. Kwa mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, kama kweli umekula hiyo milioni 107 tuonyeshe hizo odds. Kuna mtu hapa anataka aone odds. Kwa hiyo kuna watu kama vile wamekuwa wako skeptical, yani wanashindwa kumwamini kwamba kweli Baba Levo kweli alitia milioni 27 Yanga ishinde na kweli ameshinda takriban milioni 107. Watu wanataka wauone huo mkeka ambao Baba Levo ameshinda. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako bwana katika comment section. Unazungumziaje suala la Baba Levo kuweka wazi, kuweka bayana kwamba ameshinda takriban milioni 107 baada ya kuibetia Yanga ishinde goli zaidi ya tatu na kutia mezani kwenye betting au kutia mkeka wa milioni 27? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.